Nikukaribishe, karibu sana, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, ndio, na tuko hapa, tunazo dakika 30 za nguvu kabisa kuzungumza mengi ambayo rafiki zetu wametuamini. 98.7 Banana FM, basi wametufikishia safari walizopitia za maisha yao, nasi tunaleta kwako kwa kusimulia. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, niko hapa tayari kabisa leo ikiwa ni siku ambayo tunaanza msimu mpya wa maisha ya ndugu yetu ambaye tutapata nafasi ya kumfahamu. Lakini kwanza niweza kuwashukuru wote ambao tunaendelea kufuatilia simulizi ambazo zinafanyika darasa sana katika maisha yetu, na leo tumepata baraka, tumepata neema ya kuwa na rafiki yetu kutokea Rombo. Ehe, naamini kabisa Rombo tunasikika vizuri kupitia 98.7 Banana FM, na tumepata rafiki kutoka pale, yeye anatuelezea safari ya maisha yake, yale ambayo ameyapitia mpaka kufika hapo alipofika hii leo, na tunatamani kuyasikia mengi sana sana. Tumepata dada anaitwa Odilia. Odilia. Ehe, naamini nimelisoma vizuri jina lake, anaitwa Odilia. Kwa hiyo tuko na Odilia bwana, ambaye tunaanza msimu mpya kabisa. Mara nyingi natamani tuanze wote, tuweke msingi wa kumfahamu Odilia ni nani, anatueleza nini na lengo lake huko mbele tutakuja kujifunza nini kwa Odilia. Basi kwa pamoja tuweze kuyasikia mengi ambayo Odilia anatueleza, ikiwa leo ni siku ya kwanza kabisa. Karibu rafiki. Anasema mimi naitwa Odilia na mimi ni binti wa Kitanzania na namshukuru sana Mungu hata kupata nafasi ya kusikilizwa hapa Banana FM na kumtafuta Kijumbe Brand na kukubali kusoma simulizi ya maisha yangu. Odilia anasema naitwa Odilia Kimario. Odilia anasema mimi ni binti ambaye nimezaliwa na sikubahatika ama sikuwahi kumfahamu mama yangu. Odilia anasema mara zote ama mimi mpaka napata ufahamu, yani najitambua sasa mimi ni Odilia. Mimi nimekulia upande wa mashangazi, yani shangazi ndio amenilea mimi, kwa sababu mara zote mimi nafikiri shangazi ndio mama, lakini napopata ufahamu nikaambiwa huyu ni shangazi, huyu ni shangazi yako, mama yuko wapi? Mara zote nimekuwa nikiuliza, lakini majibu ambayo mimi naambiwa mama yako yupo, lakini sikuwahi mimi kumuona mama. Haya nazungumzia katika harakati za ukuaji wangu, na mtoto ni lazima, kwa sababu kama ninaita mama, naambiwa huyu sio mama yako, huyu ni shangazi yako. Lakini pia upande wa pili nazungumza sasa kuhusu baba. Baba pia yuko wapi? Hii niseme kitu, imeniathiri sana, imenipa msongo wa mawazo, imenipa tabu katika ukuaji wangu. Lakini nikiuliza kuhusu baba naambiwa usiwe na pressure, huyu ni shangazi yako, kazaliwa kabisa na baba yako. Mimi nawaambia sasa ndugu ambao wananieleza haya, namwambia pia shangazi, namwambia shangazi, mama anaambiwa yupo, simuoni. Lakini pia kuhusu baba naambiwa kwamba baba naye yupo, lakini sijawahi kumuona baba. Haya maswali mimi nauliza, nipo darasa la 5 kabisa, nipo darasa la 5, na changamoto hizi zinaniathiri kwa sababu shuleni mara nyingi tunapoambiwa tulete wazazi, basi najisikia vibaya, naona wenzangu wanaleta baba na mama zao, lakini mimi anakuja shangazi. Na kwa sababu ninao mashangazi wengi, anaweza kaja shangazi fulani, anakuja shangazi mwingine. Lakini kuhusu mama, kuhusu baba, mimi nipo kwenye fumbo, yani sijisikii vizuri. Nakumbuka nikaingia darasa la 6, nikawa nasikia minong'ono. Unajua, unaweza ukatembea unasikia watu wanaongea mitaani. Sasa nimekuwa ni binti ambaye kwa mfano nikienda dukani, napoondoka nasikia nyuma watu wanazungumza, jamani, jamani yule binti, jamani yule mtoto ameambiwa hivyo, ameambiwa kweli au anaishi tu au yupo tu? Sasa kauli kama hizi mara nyingi mimi zinanipa fumbo. Kwa nini mimi naishi tu ama nipo tu? Minong'ono mara nyingi sentensi kama hizi nimekuwa nikizisikia, lakini mara nyingine pia nimekuwa nikizisikia hata nikiwa shule. Sasa hapa nazungumza nipo darasa la 7. Ni binti ambaye sasa nipo darasa la 7, kwa hiyo kuna vingine mimi navisikia, lakini vyote vinaendana na hii sentensi kwamba anajua, ameambiwa, anaishije, ameambiwa, anajua. Sasa najua nini? Nimeambiwa nini? Naishije kuhusu nini? Ni maswali ambayo yananiumiza katika kichwa changu. Haya anatuambia rafiki yetu, dada yetu anaitwa Odilia Kimario. Odilia anasema siku zikasonga, nimeishi kwenye fumbo tangu darasa la 5, darasa la 6 na nikamaliza darasa la 7. Lakini niseme kitu, matokeo sikupata matokeo mazuri kwa sababu mimi ninasoma lakini nina shida kinachonisumbua. Kuna kitu kinaitwa kusononeka. Nipo katika fumbo, maneno yanayozungumzwa yananiweka mimi kwenye mabano, yananiweka kufikiria kuliko kufikiria masomo. Kwa hiyo sikufanya vizuri katika masomo yangu, kwa sababu hata nikiwa shule mara nyingi nimekuwa ni mnyonge sana. Mara zote walimu wanaposema nilete mzazi, wamekuwa wakija mashangazi. Na baada ya hapo walimu wamekuwa wakinihurumia sana. Yaani kuna namna ambavyo mimi naona kama nahurumiwa sana. Yaani kwa mfano nikiwa darasa la 6 ama hata darasa la 5, yani tunaweza tukakutwa kwenye makosa, mimi na wanafunzi wenzangu wote wakapigwa viboko, yani wakachapwa, lakini mimi naambiwa nikae pembeni, nitaonywa kawaida tu. Ni kama vile nahurumiwa, na wakati kuna nyakati natenda kosa, lakini ni kama vile naonewa huruma. Yani nahurumiwa. Sasa nikizungumza hivi nafikiri kuna watu wananielewa, wale kishule shule tena, labda mnaambiwa mpige magoti, tutapiga magoti, lakini wenzangu watapewa adhabu ya kuchapwa fimbo, lakini mimi nakuwa ninahurumiwa. Yani naweza nikaambiwa simama, utabaki hapa. Lakini kwa nyakati zinavyozidi kusonga mbele, wanapokuja hata walimu labda wengine wageni, huwa adhabu inapokaribia ni chapwe, basi huwa wanaitwa. Yani unakuta mwalimu anaweza kamuita mwalimu akazungumza naye, yani mwalimu mkuu anaweza akazungumza na mwalimu ambaye ndo yupo kwenye nafasi yake wakati huo, kama anataka kuniadhibu kwa viboko, basi yule mwalimu akija, naona anakuja na sura tofauti, kama vile kunionea huruma. Kwa hiyo ninaambiwa tu niingie darasani. Sasa mimi hiki kitu kinanifanya napata mtihani, kwa nakaa kwa kusononeka sana. Ni kitu gani ambacho sikijui, wenzangu wanakijua? Hakuna kitu kibaya kama hicho. Yaani pengine unaishi katika maisha ambayo watu baadhi wanakujua kuliko wewe ambavyo unajitambua ama kuliko wewe ambavyo unajijua. Mimi ni Odilia, najijua kama Odilia, lakini kuna watu naumia kuona kwamba wananijua zaidi, yani kuhurumiwa na kusemwa kwamba anajua anaishije, wamemwambia, yani maneno kama hayo, sentensi kama hizi nimekuwa nikikutana nazo na zimekuwa zikinipa tabu sana. Odilia anasema maisha yanazidi kusonga mbele, na kwa sababu sikufanya vizuri katika mtihani wangu wa darasa la 7, kwa hiyo matokeo hayakuwa mazuri kabisa. Mimi nilikaa hapa kwa shangazi. Shangazi ambaye ndo naishi naye alikuwa mkali sana. Akaniambia hasa katika upande wa kutofanya vizuri kimasomo, akaniambia tunapambana, tunapambana sana, lakini hutaki kuonyesha nia, hutaki kuonyesha kutupa sisi moyo wa kuendelea kupambana. Watoto wa watu bwana, yani kukaa na mtoto wa mtu ni kipaji nyie. Kukaa na mtoto wa mtu. Hona sasa hapa ukipigwa inaonyesha kwamba tunakunyanyasa. Nataka ukakae kwa shangazi yako mwingine. Mimi mpaka hapa ulipofika imetosha. Sasa nataka akuchukue na yeye pia akakusaidie. Nikamwambia shangazi, sasa babangu anakuja kunichukua lini pamoja na mama yangu? Sasa ni binti mimi, ni binti mkubwa, nataka nijue hatima yangu. Nataka nijue kwamba ninakwenda sekondari. Nataka nijue kwamba ninafanya nini baada ya hapa. Kama unavyosema shangazi, wewe unaishia hapa. Sasa kinachofuata ni nini? Nani anakuja kunichukua shangazi? Babangu na mamangu wanakuja lini? Shangazi ananiambia subiri, sisi tupo tunatosha, tunajiweza. Nikamwambia shangazi, sielewi ukisema unajiweza. Shangazi ukimkazia sana maneno ama ukionyesha unatamani kufahamu zaidi, shangazi huwa anakaa kimya ama anaweza kaondoka akakuacha hapo unajiuliza mwenyewe maswali ambayo huwezi ukajijibu. Odilia anasema tunaishi na tunapoishi huwa tunapata marafiki. Basi na mimi nina marafiki ambao tumesoma wote mpaka kumaliza darasa la 7, lakini wenzangu naona sasa siku zinavyokwenda wao wanaonwa. Yani unakuta mwingine anakuambia mimi naenda Dar es Salaam, kesho nasafiri naenda Dar, utabaki tu huko, naenda Dar mwenzako babangu ananichukua. Wengine unakuta walikuwa wanalelewa na bibi, wanachukuliwa wanaenda kuanza kidato cha kwanza huko, lakini wengine ambao wamefaulu wao wanasoma hata hapa hapa pia, lakini wao pia unakuta wanawezeshwa, yani unakuta mtu ana mzazi wake. Lakini mimi nashindwa kuelewa, nina wazazi ama sina? Na kama wapo, wapo wapi? Na kama sina, kwa nini nafichwa? Kwa nini siambiwi chochote? Darasa la 7 ni binti mkubwa, nimemaliza ni binti mkubwa ambaye nina ufahamu wa kutosha, lakini nipo kwenye giza, giza kabisa. Namshukuru Mungu amenipa marafiki. Marafiki ambao mara nyingi tunazungumza, mara nyingi tunabadilishana mawazo. Lakini hawa marafiki wenyewe ambao nipo nao asilimia kubwa ni watu ambao sasa wanaondoka, wengine wanasafiri, wengine wanaenda mikoa mingine, wengine ndio hivyo wamefaulu wanaanza masomo. Kwa hiyo mambo ni heka heka. Odilia anasema kuna rafiki mmoja nilimpata ambaye mara zote tumesoma wote na tumemaliza wote. Siku moja tulipata nafasi ya kuzungumza. Akaniambia, Odilia, kuna kitu nataka nikueleze, lakini natamani sana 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 usijisikie vibaya. Nikamwambia niambie. Niambie rafiki yangu. Akaniambia, mbona sioni kinachoendelea kwako kuhusu kusoma, kuhusu chochote, na wakati mambo yameshaanza masomo, hata kama hujafanya vizuri basi hata usingepelekwa popote ukafanya shughuli yote.
Odilia anasema kwa hizi nyakati ndo zile nyakati ambazo mara nyingi watu walikuwa wanachukuliwa kwenda kufanya kazi za ndani, yani house girl. Unasikia, nitumie binti kutoka kijijini ambaye amemaliza darasa la 7. Tofauti na sasa hivi watu wengi washajua umuhimu wa elimu pia, na hata wa mabinti wenyewe baadhi yao wakimaliza darasa la 7 wengi wanatamani kuendelea na masomo, hata kama hakupata nafasi ya kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Wengine wanatamani kwenda kwenye mambo ya ufundi, ushonaji, labda kujifunza mambo mengine. Kwa hiyo unakuta kwa nyakati hizi za kwetu, wakati tunamaliza darasa la 7 ndio kulikuwa na lile wimbi la watu wanachukuliwa kama ma house girl. Yes. Rafiki yangu akaniambia, sasa kama huna cha kufanya, kwa nini hata usiende huko mjini, usiende Dar kwenda kufanya kazi za ndani? Nikamwambia namsubiri shangazi. Shangazi naishi naye ameniambia kwamba anashauriana na mashangazi zangu wengine, nafikiri watanisaidia. Rafiki yangu akaonyesha kunihurumia sana, akaniambia lakini natamani nikuulize kitu, lakini usijisikie vibaya kama nikuambie kitu. Nikamwambia niambie. Akaniambia, Odilia, naona yani ninavyokutazama, unajua tumesoma mambo ya biology, tumesoma mambo pia ya kuhusu mambo ya afya. Yani rafiki yangu ananiambia yeye anaelewa kwa sababu pia mama yake yeye ni daktari. Nikamwambia nafahamu. Akaniambia, Odilia, mbona naona mnyonge sana, lakini naona kama kila siku zinavyokwenda naona kama haupo vizuri kiafya. Yani kama hauko vizuri kiafya. Yani nikamwambia, yani kivipi? Yani mimi siumwi, siumwi mwenzako, siumwi shoga yangu, siumwi. Akaniambia najua rafiki yangu kipenzi hauumwi, lakini mwenzangu naona yani unajua unadhoofu sana. Kwani hawakwambii shangazi yako hakwambii ama hujui kama una shida yoyote? Nikamwambia hapana. Odilia anasema rafiki yangu akaniambia nataka nikusaidie kitu. Yaani nikitazama nywele zako pia zinaonekana kabisa kama hazina afya. Yaani nywele zako unajua hazina afya. Nikamwambia si kwa sababu tunanyoa. Sasa yani hazina afya kivipi? Akasema sasa kwa sababu umemaliza darasa la 7, tumemaliza sasa hivi ndo nywele zako zinaonekana kabisa kwamba yani wewe huoni nywele zako kama hazina afya tofauti na nywele zangu. Hebu niangalie mimi. Afu jitazame wewe. Kama kuna shida, una shida. Nikamwambia ni shida gani? Akasema, rafiki yangu akaniambia mimi nitakusaidia, lakini usimwambie mtu kama nataka nikusaidie. Nikamwambia unanisaidia kuhusu nini? Kunipeleka, yani kunipa namna ambavyo ya kufanya ili nipate kusoma, ama unataka kunisaidia kwamba mimi niweze kujua nywele zangu ziwe na afya? Mimi sijakuelewa. Rafiki yangu akaniambia nataka unielewe sasa. Unanielewa Odilia? Watu wanakusema vibaya. Nikamwambia wananisema vibaya? Ndiyo. Mtaani huko wanakusema vibaya, na kuna watu wanajua taarifa zako wengi tu, sema wananyamaza kimya, na wengi wanashindwa kuzungumza kwa sababu shangazi yako ni mkorofi sana, na kwa sababu wewe hapa ni kama uliletwa. Odilia anasema ni kweli, mimi hapa kwa shangazi ama hapa napoishi mimi nimeletwa hapa kwanza darasa kama sikosei darasa la 3 ndo nimeanza kuishi na shangazi. Kwa hiyo kuna namna ama kuna vitu ambavyo huku mimi sivijui wanavyovijua. Kwa mimi ni na vitu ambavyo pengine wanavifahamu mimi ambavyo nisivyovijua.
Odilia anasema maisha ni safari ndefu sana, na mimi napata muda mzuri wa kuzungumza maisha yangu kwa sababu natamani watu wajifunze, natamani familia zaidi ipate kujifunza. Haya ambayo tunasikia kwa Odilia yanahusu zaidi kuhusu mambo ya kifamilia. Naomba tupate nafasi ya kusikiliza kwa umakini zaidi Odilia anachotuambia. Odilia anasema, mimi rafiki yangu akaniambia anataka kunisaidia na nisimwambie mtu yoyote. Mimi nikamwambia sawa, na akaniambia watu wanazungumza sana vitu kuhusu mimi. Nikamwambia wanasemaje? Akaniambia sio rasmi kukwambia kabla ya kwenda kumwambia mama. Nitamwambia mama, na nikimwambia mama nitamwambia wewe ufanye vipimo ili ujue afya yako ikoje. Odilia anasema nilishtuka, nikamwambia kwani mimi nina nini? Kwani mimi unanionaje? Kwani mimi nikoje? Nina shida gani? Rafiki yangu akaniambia mi sitaki bwana, naenda kuongea na mama. Mi wewe ni rafiki yangu sana. Alafu Odilia tumesaidiana mambo mengi sana. Ni marafiki ambao tunapendana. Mi sitaki kabisa. Sitaki kabisa nikae pasipo kukusaidia. Maana bado muda kidogo mi nitapelekwa shule. Nitasafiri. Nikamwambia lakini kuna wengine mbona wameshaanza masomo. Rafiki yangu ananiambia mimi napelekwa private. Mama atanipeleka private. Kwa hiyo nina siku kama 3 natakiwa nisafiri, lakini nimeona nisiondoke pasipo kukwambia chochote, pasipo kukusaidia chochote, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na ni rafiki yangu kipenzi. Odilia anasema maneno haya rafiki yangu ananiambia, ambayo mimi najiona sasa kama vile ninapata mashaka, lakini pia nina amani kwa sababu mimi naishi, najiona niko sawa. Najiona niko sawa na siku zinasonga kweli kabisa. Mimi nikakaa mkao sasa wa kusaidiwa ili nikutanishwe na huyu mama yake, kwa sababu amesema naenda kuzungumza na mama yake ili wanifanyie vipimo. Ukiniambia vipimo vya nini mimi sijui. Ukiniambia naumwa mimi sijui, lakini kuna kipindi shangazi wananipa dawa, yani kama homa. Homa tu labda zikija kawaida mimi napewa dawa na maisha yanaendelea. Shangazi ananiambia utameza hii, utameza hii na maisha yanaendelea, lakini sijui kama naumwa chochote. Mimi najiona niko sawa. Kama labda kuna mabadiliko mengine, kwa sababu mimi ni binti na sijui mengi zaidi, kwa sababu ndo kwanza nimemaliza darasa la 7. Pengine kuna mambo ambayo labda siyajui zaidi kuhusiana na mabadiliko ya mwili wangu, mimi sijui. Lakini zaidi sana rafiki yangu amesema anataka kunisaidia. Shangazi yangu ni mkali sana, ni kweli. Shangazi yangu ni mkali sana. Kwanza hataki kuona mimi ninatoka nyumbani. Shule, nikitoka shule moja kwa moja ameniambia nifike nyumbani, nisije nikakaa kwenye makundi yoyote kabisa kabisa. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia. Odilia anasema, nakumbuka rafiki yangu alipoondoka, kesho yake majira kama ya asubuhi, shangazi aliniita. Akaniambia sitaki nikuone na huyu binti. Sitaki nikuone na huyu mtoto hapa. Umechoka, utakaa ndani, nimekwambia shangazi zako wengine wanakuja kukuchukua. Kwa hiyo utaondoka. Sitaki uwe na makundi. Nikamwambia shangazi, huyu si mwenzangu, si rafiki yangu. Ina maana nisitembelewe, ina maana nisipate rafiki. Mwenzangu ananipa changamoto ambazo yeye ananiambia naenda shule. Shangazi akaniambia kwa hiyo sitaki nikuone unatoka humu ndani. Umemaliza darasa la 7, tulia humu ndani. Mwisho wa siku utakuja kubebeshwa mimba mwanangu. Tuonekane tuna malezi mazuri, tupate dhambi wengine hapa. Tuonekane tunawatesa watoto wa watu. Mimi sitaki. Sitaki, sitaki.
Utakaa humu ndani, nisikuone unatoka nje, nisikuone unafanya chochote ambacho kinakuletea umbea umbea. Mimi sitaki umbea umbea hapa kwangu. Nimekwambia tulia, utachukuliwa, utaondoka. Nisikuone unatoa mguu hapa, na nisimuone huyu binti huyu. Nikimuona hapa, tantambua. Shangazi ni mkali sana, nashindwa kuelewa kwa nini anamkataza. Odilia anasema basi mimi nilimsikiliza shangazi, lakini shangazi kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda sana sokoni, kwa nafasi ambayo shangazi aliitumia kwenda sokoni, kama kawaida rafiki yangu alikuja siku ambayo shangazi kaenda sokoni na akaniambia mama yake amekubali na amekuja hapa tuondoke, ananipeleka moja kwa moja kwa mama yake. Kwa hiyo huko ndipo naenda kufanya hivyo vipimo. Odilia anasema rafiki yangu huyu ananipenda sana, na nikamwambia ni wapi, akaniambia tunaenda kwa mama. Mama atafanya kila kitu, atafanya kila kitu, na mamangu atakwambia kitu kizuri, atakupa na ushauri, atakwambia kila kitu. Na wewe sasa hivi ni binti, lazima ujifahamu, lazima ujijue, lazima pia ujitambue ili uendelee kuwepo. Nikamwambia kuwepo? Akaniambia ndio, mengine mama atakwambia bwana, hebu twende. Nikamwambia sawa. Mimi nikajiandaa, mimi na rafiki yangu tukaondoka. Odilia anasema ni kweli. Mimi nikafika, nikapata nafasi ya kuzungumza na mama yake, tukafika nyumbani na mama yake akaniambia tunaelekea wote hospitali, yani ambapo anapofanya kazi mama yake. Hawa kidogo wana uwezo kidogo kiuchumi, wako vizuri. Kwa hiyo tuliingia kwenye gari kwa sababu mama yake ni daktari. Basi tuliondoka mimi, mama yake pamoja na urafiki yangu mpaka katika kituo ambacho mama yake anafanya kazi kwa ajili ya vipimo. Lakini mama yake alikuwa anaonekana ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi. Ananiambia unataka kula nini? Unataka kula nini? Unataka nini? Yes. Shangazi yako yuko wapi? Anafanya nini? Hivyo anaweka ukaribu sana na mimi, kama vile kunijali kwa dakika ambazo nimekuwa naye. Odilia anatuambia mengi katika safari ya maisha yake. Ni kukumbushe kwamba hii ni simulizi nzuri sana, na leo ndo tumeanza msimu wa kwanza, ni simulizi mpya. Kwa hiyo ifuatilie taratibu, kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Ni nini ambacho Odilia anaenda kukutana nacho, labda ni nini ambacho kitaendelea? Natamani tukutane siku ya Jumatatu. Tukutane Jumatatu tuweze kupata mwendelezo zaidi wa safari ya Odilia. Hii ni safari ambayo itakufundisha vitu vikubwa ambavyo pengine hujawahi kuvisikia na utavisikia zaidi.